Mamlaka nchini Urusi imetangaza kuachana na uchunguzi kuhusu kile ilichokiita uasi wa kutumia silaha ulioongozwa na mkuu wa kundi la wapiganaji mamluki la Wagner, Yevgeny Prigozhin, ikisema hakutakuwa na mashtaka yoyote dhidi yake au washirika wengine wowote. Sudi Mnette na mfululizo yanayotokanayo na vita vya Ukraine Urusi.
Shirika lenye dhima ya usalama nchini Urusi, kwa kifupi SB, limesema uchunguzi wake ulibaini kuwa wale waliohusika katika uasi walisitisha maelekezo ya kufanya uhalifu huo. Hii ni baada ya mwishoni mwa juma serikali kutoa ahadi ya kutomshtaki Prigozhin na wapiganaji wake baada ya kusitisha uasi wa Jumamosi iliyopita, ingawa Rais Vladimir Putin aliwapachika jina la waasi. Shirika la shtaka la kuanzisha uasi wa kutumia silaha lina adhabu ya hadi miaka 20 jela. Hadi leo hii mahali alipo Prigozhin imesalia kuwa siri. Serikali ya Urusi imesema kiongozi huyo atahamishiwa taifa jirani la Belarus, ingawa yeye mwenyewe wala mamlaka Belarus hawajathibitisha hilo. Kwa upande mwingine, rais wa Urusi Vladimir Putin ametoa heshima zake kwa marubani waliouawa katika uasi uliodhibitiwa na kulishtumu taifa na kulishukuru taifa kwa kuonesha uzalendo na umoja wakati alipothibitisha kwa mara ya kwanza kufa kwa marubani hao walipokuwa wakilidhibiti kundi la Wagner. Katika uwanja wa mapambano, kumradhi, katika uwanja wa mapambano Rais Volodymyr Zelensky amesema mashambulizi yenye lengo la kudhibiti tena maeneo yaliyochukuliwa na Urusi ambayo yamedumu sasa kwa majuma kadha yameendelea kwa mafanikio. Akizungumzia mafanikio hayo wakati akiwa safarini ndani ya treni, Rais Zelensky alisema
Сьогодні фронт, Донеччина, Запоріжжя, наші воїни, наші передові напрямку активних дій на фронті.
Leo hii katika maeneo ya mapambano, mikoa ya Donetsk na Zaporizhia, wanajeshi wetu wako vyema katika maeneo ya makabiliano.
Сьогодні по всіх напрямках у наших воїнів було просування вперед.
Kwa hivyo nina furaha na watakia wapambanaji siku nyingine zaidi kama hizi.
Щасливий день. Я побажав хлопцям, що старайтесь зберегти життя наших воїнів, потім Таврія, Південь, фронт.
Hongereni sana. Hongereni askari wa majini kwa jitihada za kulinda maisha ya askari wetu.
Насичений день, багато емоцій. Мав честь нагородити наших воїнів, подякувати особисто, потиснути руку.
nje ya mipaka ya maeneo ya Ukraine. Kwa mujibu wa ripoti iliyotolewa leo hii na Umoja wa Mataifa, Urusi imewanyonga watu 77 waliokuwa wakishikiliwa kiholela wakati wa vita vyake nchini Ukraine. Tangu Urusi ilipoanza uvamizi wake Februari mwaka jana, ujumbe wa Umoja wa Mataifa wa kufuatilia haki za binadamu nchini Ukraine umerekodi visa 864 vya kuwekwa kizuizini kiholela vilivyofanywa na Urusi, vingi vikiwa vya utoeshaji wa watu. Kiongozi wa ujumbe huo Matilda Bogner amesema kati ya watu hao 77 wanaume walikuwa 72 na wanawake watano. Amesema wafungwa wawili wa kiume walikufa kutokana na mateso ya kunyimwa huduma za matibabu. Matokeo ya ripoti hiyo yalitokana na majaribio 1136 na waathiriwa, mashahidi na wengine, pamoja na kutembelewa maeneo 274 ya vizuizi yanayoendeshwa na mamlaka ya Ukraine. Kwa ujumla, ripoti hiyo ilinakili zaidi ya kesi 900 za kuwekwa kizuizini kiholela kwa raia wakiwemo watoto na wazee.